Thank you very much. Dakika moja tu, kiongozi wa vijana wa hili kanisa ako wapi? Ndio vijana wasiseme hatujawatambua. Wapi kiongozi wa vijana?
Ian, Ian.
Wapi kiongozi wa vijana ako wapi?
Ian ako wapi?
Ako wapi? Then kwa niaba neno moja tutoke hapo.
My Lord Bishop Kimami Naeli, viongozi wetu, Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Sisi ndio kuwakaribisha tu hapa kwetu, na tunasema tuko sifunated kwa sababu hiyo ndio nini? Jambo moja tu. Jambo moja tu, kwa sababu hata mimi ni mwanasiasa, naitwa John Sifuna. Nataka tukuombe tu. Sisi kama vijana tunaumia. Si ni kweli? Na tunajua serikali iko na pesa. Si ni kweli? Sifuna usinunuliwe. Asifanya nini? Asinunuliwe, si ndio? Tumekuwa tukiambia vijana venye tunataka kupeleka Kasongo nyumbani, venye tunataka kupeleka serikali nyumbani, lakini hao wako pale juu wakinunuliwa, si tumeisha. Tumekamuliwa maji, damu, sasa tuko karibu kuuza figo. Si ni kweli? Na tusikubali kuuza nini? Figo. Simbarikiwe sana.
Nilidhania uko na ujumbe wa wanarika. Kumbe ni siasa tu. Haya. Nataka tuchukue nafasi hii niwatangazie jambo moja. Maana nikitangaza haya tuelewane. Kwa wale ambao wanashiriki hapa AIPCA, kuna Home Blessings ya Victory itaendelea tu baada ya service. Catechism class mnajulishwa na pastor ya kwamba itaendelea. Kwa niaba ya komiti wa hapa, tulikuwa na mazishi ya mama ya mmoja wetu, ndugu yetu na rafiki yetu, na tuliwaona huko kwa wingi. Nyinyi ni watu wa maana wenye tulitembea nao huko Nyeri wakiandamana na ndugu yetu Tunzo kumraza mama yake. Asanteni sana, mzidi kubarikiwa. Sasa tunaendelea kuzungumziwa na viongozi wetu. Nataka kusema hivi, na wewe usiseme asante hiyo ingine tena. Najua jambo la pili utaanza kushauti ukiwa hapo. Nimesema hivi, mkumbuke tuko wapi? Tuko kanisani. Na nilisema hata mtu akiongea vizuri sana, akiongea vizuri sana, we don't shout. Tunampigia nini? Makofi. Sawa sawa. Wewe. Jambo la pili. Jambo la pili. Huwezi puliza filimbi ukiwa kanisani. Huwezi piga bija. Hiyo ni kutoheshimu kanisa la Mwenyezi Mungu. Jambo la pili, mkubalieni mwenye atatuzungumzia akuje hapa kwa utaratibu. Don't shout. Tumesema, Biblia imesema kwa madhabahu ya Mungu ni nani anafaa kuinuliwa? Ni Mungu anafaa kuinuliwa. Kwa hivyo ukimshangilia sana kiongozi unayependa kwa madhabahu ya Mwenyezi Mungu, unamrushia laana ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ningetaka akikuja tumpigie makofi. Sasa wewe unasema nini? Si tulisema tuheshimu kanisa? Tulisema tuliheshimu kanisa. Nataka kumuita msichana wetu hapa Pauline Babu Owino. Huyo msichana amenifuata sana kwa sababu ya hii. Bwana Sifuna, huyu msichana wetu wa hapa Mlima Pauline, ndio hii mambo hii ifike mahali tuko, amenifuata sana. Hata kama hajaniambia, mimi niko na ombi moja tu. Mkipanga maneno yenu msimfiche, wacha hata yeye aonekane.
Check one, two.
Hata nyota yake musaidie ifanye nini? Hata yeye ipae, kwa sababu amekuwa mwaminifu kwenu na amewatetea sana ili tuweze kuja hapa. Kwa hivyo nataka Pauline kuja hapa. Nimekupa, hebu apewe mic. Saa hii Ni saa 12, saa 7 imebakisha dakika 5. Normally huwa tunamaliza ibada saa 7, lakini tutapitisha kidogo tu. Tukienda sana ndio niombe maombi ya mwisho. Ikiwezekana niombe by 1:30, itakuwa furaha sana. Kwa hivyo tumia muda wako vizuri ili tuweze kumaliza. Thank you. Pigieni makofi huyu mwanadada.
Baba Askofu, clergy, wanakanisa na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Pauline Njoroge, na la kwanza nataka kushukuru Baba Askofu kwa kutukubali tukuje hapa tushiriki na nyinyi. We are very grateful. Thank you very much, Bishop. Kama Linda Mwananchi tukiongozwa na kinara wetu Edwin Sifuna, we don't take it for granted that we've been able to be part of this church community today, and we were received very warmly. La pili, Baba Askofu na kanisa, is to apologize for the commotion that ensued at the beginning of the service. I know our supporters are very excited to see the leaders. Na sometimes inapita tu kidogo. For that we apologize. And as you'll see from this moment that I've held the mic until the last speaker, we will honor the church. Asante sana. I just want to say something very briefly. When you are giving the sermon today about Judah, mimi nilikuwa natoa Judah hapo naweka Kenya. Because if we talk about injustice and we talk about corruption and all those things you say that were happening in Judah, that they were facing the wrath of God at that time, is what we are experiencing as a country. And because we are in church, let me give one, let me just say this. Hata sisi kama wanadamu tunasemanga, huwezi kuwa na all vices zote mbaya. Ati wewe ni msherati, pia wewe ni muuaji, pia wewe ni mwizi, na pia una uongo mwingi sana. Si unachagua? Lakini tuko na viongozi, all the vices that one can have while in leadership or in government, wako na zote. They don't even take anything to be sacred. On Friday, at All Saints Cathedral in Nairobi, which also happens to be in my church, washirika walikuwa wameungana kuongea juu ya budget yenye ilikuwa imesomwa Thursday. Na the church has a role in civic education. Lazima church ikuwe pia part of public participation, because pia church inamepewa mamlaka kwa nchi. Na wakiungana hivyo wakiongea, more than 30 goons wakaingia kwa kanisa. Wakachapa washirika, wakachukua simu zao na pia pesa yao. One of the goons was arrested. Jana simu imepigwa kwa police station aachiliwe. Kwa hii nchi tumeona tear gas ikipigwa kwa kanisa for the first time. The same All Saints Cathedral during the maandamanos of 2024, when peaceful protesters went to hide in church, live ammunition was used. Hata ukienda kwa hiyo kanisa utapata hizo bullet holes. And then now wametuma goons kwa kanisa. What else will they do to the church? Andũ aitũ ngĩrĩkia atĩ twathiĩ igoti-inĩ ndũngĩona justice. Tondũ ũrathiĩ kũu ũkerwo, okay, you never got your right to be heard was violated, lakini bado uko na makosa. Ukienda kwa kanisa where we seek for peace, uko pia unapatwa na goons. We're in a place where Judah was, and we need to turn to God. Pray for this country, but most importantly, not just pray. Work to get the right leadership. And some of them are seated before you today. Na wengine, this time round, tusifunge masikio and we refuse to look at people's history. Alafu 2028 tunaanza tena kufanya nini? God is giving us an opportunity. Can we do what is just, what is right for ourselves and for our country? Asante sana. At this point in time, due to the limitations of times, aspirants mtanikubali tu leo, wacha tuende tukaongee kwa rally na kwa heshima.
But because I'm a lady, I'll just call three people to just stand and wave. We have from here, because I'm a lady, I also want to recognize my fellow ladies. Angel Mbuthia from Kiambu. Paulina Oko. Abi Zuena. I don't know, Amakobewala. She here. Amakobewala. The rest tutaongea kwa, I just wanted to say, msione kama ni wanaume tu wamesimama hapa. Pia we have a lot of ladies and I can see them. So at this point in time, I'll invite Senator Osotsi to take over the program. Asanteni.
Haya. Bishop, ambaye umetupa neno mzuri sana ya Mungu pamoja na clergy, kanisa na Wakristo wenzangu. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Mimi ndio Godfrey Osotsi nikiwa seneta wa kaunti ya Vihiga, na pia mimi nimehusika kupanga hii maneno na Pauline. Kwa hivyo nachukua muda kidogo sana kuwaita viongozi wetu wakuu, alafu baadaye Babu atakuja kutambulisha wale viongozi wengine. Nitaanza na ndugu yetu, mzee wetu ambaye ako na historia kubwa ya kupigania mageuzi Kenya, wakiwa na Matiba na wakiwa na Kibaki na wengine. Ngoja kwanza, ambaye anaitwa Governor James Aggrey Orengo. Kumbuka mmeambiwa msipige kelele kwa kanisa. Tuheshimu kanisa.
Asante. My Lord the Bishop, the pastors and the deacons of this church, the chairman and the leadership of the church, and our team for Linda Mwananchi. Shukrani kubwa sana kwa kanisa. Sikujua leo tutapata neno muhimu, pengine hata rally saa ingine tutakosa kwenda kwa sababu yako Bishop. Umeongea mambo mazito sana, lakini niseme hivi, na I want to remind Pauline, I am the most senior politician in the Republic of Kenya. Nobody in elective politics in Kenya today was elected before me. All of them. Be it Kalonzo, be it Gachagua, every one of them. And coming to Thika is like being born again. Like being born again. I was here with Matiba. I was here with Kibaki. I was here with many leaders, including Paul Muite. So the journey we are starting in Thika today, what I'm pleading with you, we have gone through this many times, and we are going to make the same mistake. Kenya needs a movement for change. Kenya needs a movement for change. Hii biashara ambayo tunafanya, tunataka fulani fulani before tumekuwa na chombo maalum ya kuleta mabadiliko katika Kenya. So Linda Mwananchi is accepted in the entire republic because people are looking for a vehicle for change. Change is what we want. If it is a president, hata Idi Amin alikuwa president.
And this time, I plead with you, it's not about just electing the president. It's about what they are going to do after they are elected. We must have that program now. That's why three words: justice, mercy, and to walk with the Lord. And today we are walking with the Lord. And Bishop, I've discovered the best dancing club is in this church. We'll come back again. We'll come back again in this church. Please, Bishop, pray for many people in this area who have sacrificed for Kenya. The struggle in Central Province with Mau Mau, that struggle informed many struggles in the world. In South Africa, if you read about Mandela, in Algeria, in the United States of America, when Malcolm X was talking about the Mau Mau. So we remember you for being strong and resilient. Don't apologize for being a Kenyan. You are a Kenyan. As a matter of right. So lazima tukae pamoja, watu kutoka Kenya nzima. I'm asking you to say one prayer for me. There's a young man I worked with for a long time. I've worked with a lot of young people from this area. Kabando wa Kabando, Mwite when he was young, Babu Owino here. Yeah? I've worked with them. But there's one I worked with who is a governor called Irungu Kang'ata. I want you to pray for us and pray for him, because I know he's listening. And if you pray, I know he's going to join us in the rally. I know. It's only you who can do it. If you don't pray, he will not come. And I know if you pray, your prayers zitafika. Prayer number 2. As politicians, we can intercede, lawyers can intercede in court, lakini sasa wanatuletea Ebola. Yesterday in the New York Times, there was a whole page about Ebola in Kenya. Many countries, including Israel, have told their citizens not to travel either to Kenya or use planes coming to Kenya. Kasongo is not listening. Please pray for him to listen. Akikataa tutaenda Laikipia sisi sote. Tutaenda Laikipia kuona ya kwamba no Ebola in Kenya. That is prayer number 2. Lastly, pray for Linda Mwananchi. I've worked with many people here. Edwin Sifuna, nani kama wewe? Osotsi, this guy is so tenuous. When he hold on anything, he can never, never let it go. And if you wanted to know about Linda Mwananchi, the first talk about Linda Mwananchi was when I called Babu to my house. And I told Babu, the hour has come. I need you, I need Sifuna, I need Osotsi, I need all of you to make Kenya a great nation. Finally, I want to thank President Uhuru Kenyatta because he was a true friend of Raila Amolo Odinga. Raila died when Uhuru was still praying for Raila to be the president of the Republic of Kenya. I don't know about any other prayers. The others, instead of prayers, I just saw the body of Raila being brought back from India. So I And let nobody say that I'm saying this because I've been sent by Uhuru. Uhuru, I've had arguments with him many times. But I'm saying as a friend, I want to thank him. And to thank the leaders in United Opposition and from this area, and I dare say even Gachagua. Gachagua used to be my client. Mimi nilimtoa kwa jela huyo. So we want to move together. Are we going to move together? Are we going to move together? Kwa hayo mengi, mimi ni mzaliwa wa Nyeri in Kiganjo. That's where I grew up until I was 10 years. So when I come to Mlima, I come here as a matter of right. Mimi si mgeni hapa. Thank you and God bless you. So
Thank you. Kabla sijamuita mnenaji wa pili, just to pick on what James you have said, kwamba Linda Mwananchi, tuko na umoja. Our unity is solid. The leaders you see here, we are all united for one cause, and the cause is to change this country, and the cause is to have justice in this country. Na Bishop, nataka utuombee kwamba kama shetani ataingia kwa mmoja wetu, huyo mmoja wetu atakuwa amekosea Wakenya, na sisi tutarudi tutatwanga yeye kisiasa. Kwa hivyo our leaders remain strong. I know the state is trying to use all manner of ways to split us. I want to tell them we are going to remain one and one team of Linda Mwananchi, and we are going to send Ruto home. Sasa wacha nimuite kiongozi ambayo nchi yote inaangalia yeye. Mimi ndio si Bwana Edwin Sifuna, karibu.
Asante sana. Bishop amesema mkijaribu kuniinua juu leo munaniletea laana. Nataka niombe, nizungumze tu, na ukisikia kupiga kelele meza tu mate. Kelele tutapiga huko mbele, si ndio? Kwa heshima ya madhabahu ambayo tumesimama mbele yake, Bishop Samuel Mburu pamoja na Deacon Mwaura na uongozi wa kanisa hili la AIPCA na waumini wote ambao wamefika hapa leo, na wasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Mimi ndio Sifuna, seneta wa Nairobi, katibu mkuu wa chama cha ODM na naibu kiranja wa walio wachache pale kwenye Senate. Wewe unaniletea laana wewe. Tumesema tufanye nini? Tafadhali, kwa heshima yenu. Bishop, nataka nianze kwa niaba ya kikosi kizima cha Linda Mwananchi ambao wamefika hapa leo. Nifuate njia ambayo dada yangu Pauline ameweka. Tuombe msamaha kwa ile purukushani kidogo ilikuwa hapa wakati ambapo tuliingia kama ibada imeanza. Na kwa hayo mengi, wengine walikuwa hata wakipewa instructions pale hawafuati, lakini tunataka tuseme wanalinda Mwananchi ni watu wa nidhamu, na hiyo nidhamu ndio itatufikisha mahali tunataka tufike. Niliona wengine hata wanaingia wanaanza kusumbua wamama wa Women's Council vile wako hapa, na wewe unaona tu vile wamekaa, vile wamevaa. Tuwapee nafasi yao na tuwapee heshima yao kwa kanisa. Kwa hayo mengi nasema poleni sana, sio kawaida yetu. Na tukisonga mbele, Bishop, vile umetuhubiria hapa, sisi kwa sababu ya hiyo makosa tulijipiga fine tu sisi wenyewe, tulijipiga tu fine sisi wenyewe, na nimeishika hapa. Sasa sijui Bishop utanielekeza tutaingiza kwa kikapu gani hii fine yetu, eh? Gani? Oh, treasurer. Asante. Hii ndio ilikuwa lunch ya watu wanapiga kelele. Sasa tumejipiga fine, wacha tupatie kanisa hiyo makosa yenu kwamba hiyo makosa tumefanya. Asante.
Nataka niseme Bishop, sisi wanalinda mwananchi tumekuwa na hii sasa habit ya kwamba tunapoenda mahali popote, vile umetuhubiria tuweke Mwenyezi Mungu mbele. Manake hii safari ni ngumu sana, hatuwezi peke yetu. Ndio maana tulisema tukikuja Thika, kabla hatujaingia kwenye kiwanja huko, tukuje hapa tuabudu na nyinyi mtuombee, tutembee pamoja na Mwenyezi Mungu jinsi ambavyo umetuhubiria hapa. Sisi ni watu wa kushika vitu haraka sana. Uliona hawa ambao wako hapo mbele, ile mambo matatu ambayo umetufunza hapa kutoka kwenye Biblia, sisi tunayaamini na tutayashikilia, ya kwamba tuwe watu wenye kutenda haki, tuwe na moyo wa huruma, kuama kupenda masi, na mwisho kabisa tunyenyekee mbele ya Mwenyezi Mungu na tumuombe atembee na sisi. Hii safari hata kufika hapa Thika leo haijakuwa rahisi. Haijakuwa rahisi. Vile mumeimba hapa ni mkono wa nani? Wa Mungu ambao umetushikilia. So mimi sitakuwa mrefu wa maneno leo. Tunataka mzidi kutuombea, muombee taifa hili letu, manake taifa lina changamoto nyingi sana, lakini changamoto nyingi zinatokana na wale ambao wako kwenye uongozi sasa. Sisi tunaamini mkibadilisha uongozi wa nchi hii, 80% ya shida zetu zinaisha. Hiyo siku tu 80% of our problems will be resolved by you just voting the right people into office. Kwa sababu vile mmeambiwa hapa, kuna watu ambao wanaamka tu kazi yao ni kutafuta njia gani ingine tunaweza umiza Wakenya. Ni kama zile shida tuko nazo hazijatutosha. Anaamka leo anasema naweza finya hawa watu namna gani leo, anaenda anatuletea ugonjwa kutoka nje. Hapa Thika, mimi nikiwa primary school, Mheshimiwa Orengo, tulikuwa tunasoma lessons kwa geography. Ulikuwa unapewa map hivi, unaona imechorwa industry pale, unaulizwa what is the economic activity of Thika, unajua ni nini, si ndio? Lakini siku hizi kwa sababu ya zile mfumo ya ushuru ambayo imewekwa hapa, tunaambiwa Thika kampuni mingi sana zimefungwa na vijana wetu wengi wamepoteza kazi. Hali ya kufanya biashara imekuwa ngumu hapa. Inakuwa kwamba hata mtu kama alikuwa anataka kuweka kiwanda chake hapa Kenya, anahamisha anapeleka nchi nyingine kwa sababu stima ni bei kali, kwa sababu ushuru ndio hiyo, corporate tax wamewekewa. Sasa saa hii tunaletewa budget hapa, tunaambiwa ati tupitishe tu, lakini iko na vipengee pale ndani za kufinya wananchi wetu. Wale ambao mko kwenye bunge la taifa, mtatusaidia kuhakikisha kwamba tunalinda wananchi. Kwa hayo mengi, mengine mengi tutasemea kule nje. Asante sana Bishop na uongozi wa kanisa lenu kwa kutukubalia tufanye ibada na nyinyi hapa. Mungu awabariki sana. Asanteni.
Asante sana. I think tunaendelea vizuri. Wale wanakuja mchukue muda kidogo kabisa. Kabla sijamuita kiongozi ambaye atakuja ku lead next program, tuko na wabunge karibu 15. Utajua vile utamanage hao, kwa sababu wabunge lazima wasalamie. Ningependa kusema kwamba rais akiwa kule Kakamega amesema kwamba viongozi wa upinzani wanapigia Wakenya kelele. Nataka kumwambia nikiwa ndani ya kanisa, hatutakosa kupiga kelele kama magunzi wanaingia kanisani wanapiga watu. Hatutakosa kupiga kelele kama Wakenya wanafinywa na ushuru mingi. Hatutakosa kupiga kelele kama shule zetu zinaharibika, kama afya yetu inaharibika. Kwa hivyo, President Ruto, you should be ready for more noise because you have created an opportunity for us to talk about the problems you have created for the people of Kenya. Sasa wacha nimuite son-in-law wenyu ambaye ataita wale viongozi, Mheshimiwa Babu Owino.
Asanteni sana. God is good and all the time. Andũ a nyũmba mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Ngai nĩ mwega hingo ciothe. Asanteni sana Bwana Bishop, siku ya leo nina furaha sana kwa kukuja hapa kwa kanisa, na umenifundisha mambo manne kama ulikuwa unasikiza kwa makini. Na jambo la kwanza umetuambia Ya kwamba tuwe just. Mambo la pili umetuambia ya kwamba tuwe merciful. Na la tatu ukatuambia tuwe humble. Na la nne ukisimama pale umekuwa very just, ukasema one one term. Nilisikia vizuri ama sikusikia vizuri? Si mlisikia hiyo pia? Basi hiyo ni justice ambayo Bishop ametufanyia kwenye kanisa, na nataka nichukue nafasi, askofu, kwa kuomba msamaha. Venye tulikuwa tunaingia pale, tulikuwa tunaingia kwa furaha, ilikuwa ni furaha mingi, kwa sababu wengi wetu ambao tumekuja, including myself, we are sinners. Venye tuliona kanisa, mlango ya kanisa, tukasema hii ndio hospitali ya sinners, wacha tuingie, dhambi zetu ziishe. Pole sana askofu, na nataka nishukuru wanakanisa kwa kutukaribisha. Nataka niwakumbushe tu story moja kwa wale ambao wako kwenye kanisa. A story is told of a man who suffered for 38 years with disability. He was disabled and seated next to a pool. Then the angel of the Lord could come, stir up the pool of Bethesda, but this man never got an opportunity to get into the pool. One day Jesus came. Askofu, najua story. Then Jesus asked him, "What can I do for you?" The man said, "I want to walk." And he said that Jesus, every time I try to jump in the pool, somebody else goes before me. Jesus told him, "Pick your mat, go home." The man was healed. La muhimu kwa hii story yote ni ya kwamba this man did not leave his mat. He picked his mat. Na nakumbuka 2022 jamii ya Wakikuyu, andũ a nyũmba, tulikuja huku kukampeni, tulikuja kujaribu. Mimi nilikuwa kwa mrengo wa baba. Rais Ruto alikuwa pia anakuja kutafuta kura na Gachagua. Ukweli uongo? Venye alipewa kiti alisahau kitu moja, alisahau ile mati yake. Alienda akawawacha nyuma. Is a kind of a leader who is using the donkey principle. Punda milia ukishampatia nyasi, ukirudi huko nyuma anakupiga nini? Imefanyika haijafanyika? Angekuwa kiongozi nzuri, angekuwa venye mlimsukuma juu, angetumia the ladder principle. Venye mlimsukuma juu aende juu, nyinyi pia angewaweka mwende juu. Lakini shida sio kwa jamii ya Wakikuyu pekee, shida ni kwa jamii wote hapa nchini Kenya. Wale ambao walipigia Rais Ruto kura siku ya leo wanavumilia kukua wa Kenya instead of kuvunia kukua wa Kenya. Hapa Thika makampuni ziko, wangapi hapa kwa kanisa wameajiriwa kwa hizo kampuni? Na hata hivyo hizo kampuni zimemalizwa. Ushuru iko juu, kampuni imeenda. Gharama ya maisha iko juu, watu hawana kazi, wamama wetu wanateseka. Kiangalia wamama hapa, kazi ambayo wanafanya ni kazi iliyo chini sana. Wanaoshea watu manguo, wanaenda kwenye soko ili wapate chakula wapeleke nyumbani, ili wapate karo ya shule, lakini wanahangaika usiku mchana. Shida zenyu zote inasababishwa na uongozi mbovu. Kwa hivyo 2027 andũ a nyũmba, lazima mjitokeze, lazima mpeane direction, lazima mseme kama tulipigwa teke, raundi hii nyinyi ndio mpige mtu teke. Kuna mtu wenyu hapa anaitwa Rigathi Gachagua. Mimi nakumbuka vizuri sana Rigathi Gachagua akikufa na Ruto.
Usiku mchana. Naona ninakumbuka nikiona kwenye runinga Rigathi akishikwa, hata inasemekana alikuwa anapatikana kwa nyumba yake akiwa amelala, ako na bibi yake, watoto wako kwa nyumba, anatolewa kwa nyumba na boxer. Mnakumbuka mkumbuki? Mnakumbuka mkumbuki? Kama Rigathi ndiye amefanyiwa hivi siku ya leo, wewe ni nani? Wewe ni nini hautatendewa? Kwa hivyo mimi nawaambia, ikifika 2027, the only hope for this nation is Linda Mwananchi. Na Linda Mwananchi itashikana na opposition. Maanake lazima tuungane ndio tutoe nani? Asanteni sana. Wacha nichukue nafasi ya kipekee kuanza na maseneta. Seneta kutoka kule Kisii, Seneta Richard Onyonka. Karibu mheshimiwa, chukua dakika moja. Karibu.
Hamjambo. Lordship Bishop, sitasema mengi kwa sababu leo yale maneno yote umeyazungumza ndio sisi wale tuko hapa tumetoka kusema. Kenya ni nchi ambayo ina rasilimali za kutosha, ni nchi ambayo ina watu wamesoma, ni nchi ambayo ina kila kitu, ikitawaliwa na kuongozwa vizuri, wananchi wataridhika. Yale mambo ambayo tunasema sisi tumemalizana na William Ruto. Sisi hatuna story na yeye. Kusema kweli, you cannot have a country where you kill your young people, where you steal all your resources, where you grab all the pieces of land in the country, whether private or ordinary, where you make sure that you are the only one who's already a trillionaire in 2 years. Our argument is very simple. The Lord we worship will never make you prosper. Thank you.
Asante sana. Akifuatwa na Seneta Dan Maanzo.
God is good and all the time. Asante sana Bishop, Your Lordship. Niseme ya kwamba Bartimayo aliokolewa na kelele. Kama Bartimayo angepiga kelele, Yesu angemwona na angemponya. Kwa hivyo nimweleze William Ruto, bora unaua watoto, kelele itakuwa nyingi. Bora unavamia kanisa, kelele itakuwa nyingi. Bora mashule zinachomeka na watoto wa wenyewe, kelele itakuwa nyingi. Kwa hivyo niliona anajipiga kifua kule kama Goliathi. Bishop, tunaomba uombe afanyiwe kama vile Goliathi alifanyiwa, na hii Linda Mwananchi. Sababu hata ukienda huko ng'ambo na nyumbani umeua watu, umeabuse human rights, hizo serikali umeenda kuomba pesa ama kujifanya rafiki, watakuangalia tu. Haijalishi mara ngapi utakomboa ndege ya Kenya utembee dunia mzima, hautapata chochote, hautapata kuheshimiwa. Bora umeharibu nchi yako, na sana sana kuvunja human rights na kuua watu na kupiga watu kwa kanisa. Asanteni sana.
Asante.
Mungu atubariki.
Asante Mheshimiwa Patrick Makau kutoka kule Machakos Mavoko. Karibu.
Thank you so much, Your Lordship the Bishop, all protocols observed. Vile umesikia, mimi nimetoka Mavoko, Athi River, Mlolongo, na nimekuja Thika kuangalia kama vile Athi River kunafanyika, ni hivyo vinaendelea. Nikaambiwa pia Thika factories zote zimefungwa. Athi River, Mavoko, kila kitu pia factories zimeenda. EPZ wamefunga, kampuni zingine zinakubaliwa, wanatoroka, wanatoroka hata na pesa za wafanyikazi. I have come to tell you watu wa Thika, Linda Mwananchi ndio mwokozi, is a savior, is the future of this country. Number two, sahi imesemekana eti sasa ametufanyia vizuri sana. Bei ya diesel sahi, latest news, ati imeteremka na 10 shillings. Petrol super imeteremka na 22 cents. Kweli kuna kampuni itatoka Tanzania ama Uganda ikuje Kenya, ili hali Tanzania na Uganda bei ya mafuta iko chini, whilst Hiyo mafuta inapitia hapa ikienda Uganda. We must think and think right. Kenya must be in the right direction, and the right direction is being led and shown by Linda Mwananchi. Thank you very much.
Asante sana Mheshimiwa Faith Odhiambo, huyu ndiye amekuwa rais wetu kama mawakili hapa nchini nzima. Mheshimiwa, karibu ongeleshe watu wako.
Yesu asifiwe. Bishop, asante sana kwa tukaribisha. Kitu nataka kukukumbusha ni kwamba ukienda ng'ambo unapata kanisa iko wazi, unaona watu watatu wanne ndio wamekaa kanisa, lakini leo watu wamepigania kuingia kwa nyumba ya Bwana. Ingawa wamepiga kelele kidogo, lakini tunasema asante, wamekuja kusikia maneno mazuri. Mimi kaa nilikuwa rais ya mawakili, tulipigania haki ya vijana wetu. Vijana wana kazi na wakipiga kelele wanapewa nini? Mnapewa nini? Risasi. Na tukasimama, tulihakikisha kila koti tuko hapo, ndio tuweze kuhakikisha haki kwa nchi. Leo neno yenye Bishop amesema ndio neno tunapigania. Faith, nitasimama na haki ya Wakenya wote. Na hii Nairobi hii mali tutasimama, tutahakikisha tukipewa hiyo kazi tutaifanya. Tumesema kila mtu ako kadi, tuko kadi. Na wacha niseme kitu moja kabla nikae chini. Leo Mheshimiwa Karoli alinikumbusha kitu moja. Wakati baba alisema Kibaki tosha, hawakuwa na pesa. Leo mnaambiwa vile serikali iko na pesa. Youth leader ametukumbusha ya kwamba kiongozi wetu msinunuliwe. Lakini kitu ya muhimu lazima mkumbuke. Wakati baba aliinua mkono wa Kibaki akisema Kibaki tosha, vijana waliamka wote na wakasema ingawa hawapatiwi pesa watasimama na viongozi wao. Swali ni hii, mtasimama na viongozi wenu? Mtasimama na viongozi wenu? Tunasema pesa ni yenu, hiyo ni ushuru wenu, lakini kura tunapiga wapi? Tunapiga wapi? Kwa Linda Mwananchi. Viongozi wenu ndio hao. Hakikisha mpige kura, chukua kadi, kila mtu tuwe tayari. Asante.
Faith, we have faith in you. Huyo ameokoa watoto wengi sana walikuwa wanapelekwa kule jela. Si mnakumbuka wamama wetu? Yeye ndiye alikuwa anatupigania. Tena nichukue nafasi kukaribisha Mheshimiwa Majimbo Kalasinga. Karibu. Tabu sana.
My Lord Bishop, wenzangu wote ambao tumekuja siku ya leo kwa kanisa letu, kwa majina naitwa Majimbo Kalasinga. Mimi ndio mbunge wa Kabuchai kule Bungoma. Mimi nilianza kuwa mbunge, my Lord Bishop, wakati rais alikuwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Wakati Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alinisaidia akaniguza mpaka nikapita kura nikakuwa mbunge. During that time alikuwa na kitu kinaitwa Linda Mama. I am very much sure, my Lord Bishop, that Linda Mama imetolewa na Kasongo, haiko. Ni Linda Mwananchi itarudisha Linda Mama. That is our plan. Number two, we want to tell the president right in the face, Mr. Rais, tutapika kelele as long as unataka kutuletea sisi Kenya Ebola. Tutapika kelele as long as you want vijana wetu wapike miguu marisasi watembee na mguu moja. Tutapika kelele as long as shule zetu hazipewi capitation, watoto wanalala njaa mpaka tuko na strikes in schools. Tutaendelea kupika kelele kwa sababu unaendelea kupora nchi hii. That is what to tell him. Hatuwezi kosa kumwambia hiyo. Mwisho, mwisho, our Lord Bishop, kindly pray for us. Pray for us because plans in the entire Kenya, the State House of this country is panicking because of this movement called Linda Mwananchi. Na mbele ni kusuri. Sisi wote nikiongea saa hii hivi, Rigathi Gachagua, Ako Chwele in my constituency anatafuta kura na anasema huko one term. Mimi niko Thika, tunasema one term. Haki ya Mungu, Bishop, wakati hii waya ya Gachagua na hii waya hii hapa itaguswa pamoja, mtu atasikia shock in State House. Mungu wa amani akawabariki.
Hey, Majimbo Kalasinga hatari sana. Mheshimiwa Caroli Omondi ambaye pia ni spokesperson wetu, karibu sana mwesh.
Asante sana. Waumini, habari, habari za asubuhi. Lord Bishop, thank you very much for the warm welcome and the good words you have preached to us. Sitaki kuongea mengi sana, I will say more kule nje. But I just want to mention a few things. One, I want to ask President Ruto, please stop killing young people from the Kikuyu community. Please. This kind of attack on a community is unprecedented, where every week a young person is killed under police fire. The latest is Sylvester Ndungu Muigai, a young man who was going to Thingitu Primary Secondary School in Laikipia, who was shot because he was demonstrating against the Ebola facility. Huyo ameuliwa hivi juzi. Every week, young people in Mount Kenya area are shot and killed by police. Please stop it. The second thing, please, please, don't wake up every morning and decide what punishment you are going to give Kenyans. Every morning, ukiamuka, you decide, this time I want them to go hungry. I want them to continue suffering without food. You introduce VAT on all electronic payments. Mama mboga akiuza nyanya yake, the person buying must pay 16%. Ukienda kwa supermarket kununua bidhaa, 16% ya VAT has already been paid. But now you are told if you pay using M-Pesa or credit card or pay bill, you must pay another 16% so as to make Kenyans go hungry. Please stop it. We have brought a bill as Linda Mwananchi to make cash payment not optional but mandatory at all points of payment, so that we can save everybody 16% on excess charges. Please, Mr. Ruto, please, please, don't bring Ebola to our people when they are not sick. Don't import illnesses to Kenyans because Americans are paying money. You know, what is it? Why do you want to punish people so much? You want them to starve? You want them to be sick? And now you even want them to walk naked. You have put taxes on mitumba. You want Kenyans to walk naked, to go hungry, to be sick. Hallelujah. Mungu atusaidie. Asante sana.
Hey. Bishop, una take note. Hizi mambo magumu na ziko nzito, lazima tuombee. Mheshimiwa Clive Gesairo kutoka kule Nyamira. Karibu mheshimiwa. Engogo.
Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Niĩ njĩtagwo Clive Gisairo, gwitũ nĩ Limuru, Kiambu County. Orengo amesema kwao ni Nyeri, lakini mimi ni mbunge wa Kitutu Masaba. Ndiarie Gĩgĩkũyũ. Nitakuwa mfupi sana. Tumekuwa tukiambiwa kwamba tunakuja kanisa na sisi sio kwaya. Sisi tumekubali sisi sio kwaya, lakini lazima tufike kanisani tuombee watoto wetu ambao wanachomwa kwenye mashule, kwa maana kwa muhula huu shule mbili zimeteketea na watoto wetu wamekufia pale ndani. Hiyo ni utepetevu kazini. Kwa wale ambao mmesoma historia, mmemsikia emperor ambaye alikuwa anaitwa Nero. Emperor Nero hakuwa anamsikiza mtu. He used to take advice from no one. He knew everything. Na alikuwa anapandisha ushuru kwa wananchi kila wakati. Lakini wakati wananchi walisema lazima uende, alienda. Wakati umefika wa kumng'atua Emperor Nero wetu. Wakati wake wa Nero wa kwenda ni sasa. Sisi vile tumekuja hapa leo, Bishop, hapa ndio nimeona kwaya lazima ukuwe physically fit, otherwise hautaweza. Kwa hivyo Linda Mwananchi leo mimi naimbanga bass, tunaanzisha kwaya yetu, lakini lazima tukue fit. Kwa hivyo baada ya miezi 6 tutakuwa tayari. Tuliambiwa kwamba sokoni hatuna nyanya ya kuuza. Pale Thika tunaenda tunavumbua mradi wa kupanda nyanya. Baada ya miezi 6 tutakuwa tayari kuuza nyanya zetu. Tutamalizia Githurai, hata kama hatuna kuku leo, tutaanzisha mradi wa kufuga kuku. Baada ya miezi 6 tutakuwa tayari kuuza kuku. Mtu wa namba 666 Emperor Nero lazima aende nyumbani. Asanteni na Mungu awabariki.
Mambo mazito hayo. Nikirudi huku, daktari kutoka Busia, Mheshimiwa Oundo.
Bishop, clergy, kanisa na Wakristo wote, tumsifu Yesu Kristo. Bishop, asante sana kwa neno ya siku ya leo, imetuguza sana, na tunaomba Mwenyezi Mungu atupatie hekima tufuate maagizo yako tukuja hapa siku ya leo. Wananchi watukufu, tukisimama hapa kama timu ya Linda Mwananchi, tunalo maneno mawili matatu. Jambo la kwanza, nyinyi watu wa mlima, nyinyi watu wa mlima, Kasongo hangekuwa katika State House. Nyinyi ndio mlifanya bidii usiku na mchana mkaleta Kasongo. Tunawaomba, tunawaomba tena mfanye bidii mtuondolee huyu Kasongo. Tunawaomba hiyo peke yake ndio tunaomba. Tunaomba mlima mtafute maji, muweke sabuni ya Omo, ukiona kikuja mwaga kwa mlima, akijaribu kukwea anateleza, anashuka chini. Hiyo ndio ombi letu, tunawaomba. Sisi kutoka jamii ya magharibi, watu wa Western, tunaleta kijana wetu Edwin Sifuna, tunawachia mikononi mwenu nyinyi watu wote wa Kenya, tuungane pamoja tukiwa chini ya party leader Marwa, kuhakikisha kuwa tumekomboa nchi yetu ya Kenya. Tunajua shida ziko Kenya and we have the solutions to those problems. Ukiona hivi viongozi wote ni watu wameenda shule, watu wenye tajriba ya juu sana, hata sisi tunashinda wale watu wanafanya na Kasongo. Kwa hiyo tunamwambia aache kusema hatuna sera. Sera tunayo kwa sababu iko hapa kwa akili, haiko si ya kueleza mtu yeyote. Tunaombea mema, endelea kutuombea Bishop. Asante sana, Mungu abariki.
Asante sana. Nataka kuwaletea mtoto wenu hapa ambaye amezaliwa hapa, ambaye pia anagombea kiti yenye mimi pia nataka kule Nairobi, na aliniambia anataka kuja mbele ya kanisa Bishop aseme amemwachia kiti. Mheshimiwa Tony Gachoka.
Governor Babu Owino, my Lord Bishop, gũkũ nĩ mũciĩ njiarĩirwo gũkũ Thika, mũciĩ nĩ Gabiru, hakuhĩ na Ngoingwa. Mũtumia nĩ mũrata wa maitũ, na ndageithia atumia othe me gũkũ, na nĩ wega mũno. The reason I'm here today, I'm not a member of Linda Mwananchi, but Babu Owino is my friend. The Honorable James Aggrey Orengo is my older brother. This Sifuna, yeye ndio alinikuta kwa ODM. Lakini hakuniuliza chama ya ODM ilitoka wapi. Huyo mtu anajua hapa na ni mdogo. Ni sisi tulipatia baba ODM. ODM ilikuwa mradi wa Kikuyu ya kuvunja kura ya baba. So wakatafuta mimi, wakanipatia Orange kwa sababu Kalonzo alikuwa ameshaenda na ODM Kenya. So ODM ikapatiwa, nikaambia wewe baba atakuamini. So mimi nikapatia baba ODM. Na hiyo ndio ukweli wa mambo. I only have one thing to say today. Hitler became Chancellor of Germany on the 30th of January 1933. He took Churchill to become Prime Minister of England when he became the Prime Minister on the 10th of May 1940. The Allied forces, it took the whole world to defeat Hitler. It took the whole world to defeat evil. All of us must come together to stand against this man called Kasongo. We must have agenda zote Tusimame zote na tupigane na yeye na tumwangushe. Ya mwisho, if my brother Babu Owino gets the nomination for Nairobi, I will support him. If I get the nomination, he will support me. Mungu awabariki and God bless you.
Asante sana, asante sana. Hiyo ni wisdom. Tena nirudi huku, Mheshimiwa Joshua Kimilu kutoka kule Kaiti. Karibu mheshimiwa.
Yeah, thank you, Bishop. Tumebarikiwa sana. Kwa majina ni Joshua Kimilu, mimi ndio mbunge wa Kaiti kutoka Makueni. Nimefurahia siku ya leo kufika hapa Thika kwa sababu sisi kama Linda Mwananchi tumekuja na ujumbe mmoja na kuambia watu wa Mount Kenya tuko na nyinyi na tunafurahia tukiwa mahali hapa vile mmetukaribisha. Na ile nataka kusema ni ya kwamba nataka kuambia Ruto ya kwamba hii kelele unasikia watu wanapiga wanasema ni kelele, ni wewe unachukiwa, kwa sababu umefanya watoto walie, umefanya watoto wa mama walie, na nataka kukuambia ya kwamba ile kilio Wakenya wamelia ni ya kukuambia uende nyumbani, na hiyo kelele unasema ndio itakupeleka nyumbani. Finance bill inakuja kwa bunge, na tunataka kuhakikishia kwamba sisi kama Linda Mwananchi tutasimama pamoja na wajumbe wale wengine tuhakikishe tuiangushe, kwa sababu tunataka haki ipatikane hapa Kenya. Asante sana.
Asante sana. Akifuatwa na mheshimiwa kutoka kule Kisii, mheshimiwa ambaye alikuwa suspended kule bungeni, ameteseka sana, Mheshimiwa Anthony Kibagendi. Yeye anasema alizaliwa one term.
Asante sana Babu Owino, Lord Bishop, viongozi wa kanisa. God is good and all the time. Asante sana. Sisi tunarudisha shukrani kwa kutupa nafasi hii, na sisi tunatembea pamoja. All we ask in our team, Linda Mwananchi, we remain united. We remain united, na tukiungana na wale wa opposition, huyu Kasongo ataenda nyumbani. Tuendelee kutembea pamoja, na ninaweza kuambia tumetembea Kenya mzima, Bishop, watu wameamua kwamba William Ruto ni one term. William Ruto ni one term siku zote. Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana. Akifuatwa haraka haraka na injinia mheshimiwa pia kutoka kule Kisii, Mheshimiwa Barongo Obadia. Karibu.
Kanisa hamjambo? Lord Bishop, asante sana kwa kutukaribisha hapa. Mimi nimeingia tu hapa dakika hii. Tumesafiri kutoka Kisumu kutoka asubuhi kwa sababu ya hamu ya kujiunga na hawa wenzangu ili tuendeleze ajenda ya kuhakikisha kwamba kuna mabadiliko katika ofisi ya urais, because ofisi ya urais ndio ofisi ambayo imetuletea shida nyingi sana kushinda ofisi zozote katika nchi yetu. Bei ya mafuta imepanda, watoto wanapigwa tear gas wakiwa ndani ya mabasi. Kanisa kama hili wanatuma maaskari wanapiga tear gas hapa. Ndio sababu sasa sisi tunaomba kwamba tutembee safari moja na nyinyi. Na unajua mimi na Babu tulikuja tukaona wasichana wenu hapa, tukakuwa smitten na tukasema iwe sawa, tuko nao katika nyumba zetu na wanafanya kazi nzuri sana, tunawapenda. Kwa hivyo sina mengi kwa sababu nimekuja late. Ningependa tu kusema Mwenyezi Mungu awabariki na muendelee kutuombea sisi Linda Mwananchi, kwa sababu ukiangalia this is a tribeless outfit.
Hapa nyumbani kwenu mko na msichana wenu ambaye anataka kuwa women rep, ambaye ninawaomba mpatieni women rep, anaitwa Angel Mbuthia. Karibu. Huyu alikuwa deputy wangu nikiwa president wa university kule. Yeye pia alikuwa mwanzilishi wa TB na pia. Karibu.
Bwana asifiwe. Wale adui zetu hawawezi kutushinda kwa wizi, na sisi tukose kuwashinda katika kelele za Yesu. Bwana asifiwe. Mimi ndiyo Angel Mbuthia, Woman Rep Kiambu County 2027. Ningependa niseme hivi, national budget ambayo imekuwa released, asilimia 12 inaenda kwa national security. 567 billion. Hiyo budget sio ya kutoa Al-Shabaab. Hiyo budget sio ya terrorism. Hiyo budget ni ya kunyanyasa vijana, kwa sababu hii serikali ni serikali ambayo inachukia na inachukia vijana. Kwa hivyo nawaomba waumini wa Thika, muni support tafadhali. Hata mimi niende kule bunge nikuwe Sifuna wenu, niende kule bunge nikuwe Babu wenu, niende kule bunge nikuwe Onyonka wenu. We need fearless and bold leadership. It is time for us, Kiambu County, and it is time for the youth of Kenya. Asanteni, Mungu awabariki.
Ametosha, ametosha. Wacha niite Brian Weke haraka haraka. Weke Weke Awatu.
God is good and all the time. Mheshimiwa Bishop, kwanza sisi kama Linda Mwananchi, I want to confirm this is our first time kukuja Mlima Kenya na tumekuja kwa kanisa yako ili utuombee na utupatie nguvu. Ya pili, Lord Bishop, unajua mimi ni wakili na wakili tunajua kuangalia vitu hizi vitu zote umesema, mambo ya justice, mambo ya mercy, mambo ya walk with God. Bishop, hiyo unasema tu one time. Kwa sababu huyu mtu mambo ya justice ametuumiza sana. Huyu mtu mambo ya mercy, watu wetu wanapigwa risasi. Huyu mtu mambo ya walk with God alikuja hapa na Biblia akatudanganya yeye ni Mkristo, kumbe ni mkora. Harambee! Mimi sina mambo mengi. Ile nasema kulingana na speech yako Bishop, ile tutam umesema peke yake ni chache, ni tutamng'oa, tutamkimbiza, tutamtoa, tutamkimbiza kabisa. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana. Tuko na tena mmoja wetu hapa ambaye anaitwa Ruben Lolo Blackberry. Bishop, nilipokuwa nikikuja hapa niliona hao wamama wetu wanaita huyu Blackberry. Akuja tueleze ni nini iko kwenye hiyo jina.
Haya, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Bishop, nakuomba sana leo, naona huyu gavana wetu ananibatiza kwa church kama Blackberry, uniombee tafadhali hii jina, kwa sababu wakati niko huko Europe, wakati wakina Uhuru na wengine kina Tony Gachoka walikuja kunichukua niingie siasa. Mimi nilikuwa sio mtu wa siasa, kazi yangu wanajua ndugu zetu wa Nairobi, ilikuwa ni kupiga wazungu, lakini sasa ni Mungu ndio namwamini. Na kwa hiyo babu, na mimi najua nikiacha kukubali hiyo jina nitapata tabu. Moja tu nitasema Bishop, point umesema ni ya maana sana, na hiyo point ni kwamba hawa vijana wetu wasinunuliwe, na mimi nakuhakikishia kwa kazi yangu wanajua watu wa Nairobi wote, hata Ruto wanajua hawatanunuliwa. Wakati Uhuru alitoa London hakukosea, kwa sababu tumegrow naye hapa Ruiru pamoja na Mheshimiwa Kabogo, tulikuwa tunajua kitu gani tulikuwa tunafanya, na wamama wengine wako hapa wananijua sana. Kwa hiyo babu, mimi nakushukuru sana, timu yetu hii, hakuna mtu ataweza kununuliwa. Hata wamejaribu, sio kwamba hawajajaribu, tunajua wamejaribu, lakini hawa sio wa kununuliwa. Hakuna mtu atanunuliwa, na wakijaribu kununuliwa, Bishop, niachie hiyo kazi.
Asante sana. Hapa tuko na mama wetu mmoja ambaye pia anatoka hapa, anataka kuwasalimia, pia anawania kiti.
Our Lord Bishop, the clergy, watu wetu wa kanisa na wageni wote, praise the Lord. Tusalimiane, Mungu yu mwema. Asante sana. Kwa majina naitwa Mrs. Mary Tembelea, sababu nikiangalia naona this is the face of Kenya. And so we are excited because we are now speaking in one voice. I am a bit disturbed because of what is happening in this country. Last time nilikuwa wa Azimio and we did a lot of work. We pleaded with our people. I vied as women representative in Kiambu and we trespassed everywhere. Unfortunately, we know what happened. We are now all crying. I want to tell you, we must now speak in one voice. Mwambie mwingine lazima tuongee na sauti moja. Ya pili,